Ni mwezi gani ambao utafanya ibada ili uweze kuchukua badali ya mwezi wa Ramadhani? Hakuna.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ja'alana Allahu minal faizin. Ikhwatul kiram, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chake pia vile vile kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninawahusia na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tutafaulu hapa duniani na tutafaulu kesho akhera. Hutuba yangu ya leo nazungumzia ayyama ma'dudat, siku kidogo ama siku chache. Angalia ndugu yangu Muislamu, katika miezi 12 ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika ulimwengu huu, hutapata mara nyingi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kwamba miezi hiyo ameizungumza kwamba ni siku chache ama ni kidogo. Lakini ulipokuja mwezi wa Ramadhani akasema ayyaman ma'dudat, hizo ni siku kidogo sana. Kwa yale mazuri ambayo yamo katika Ramadhani, ule wema ambao mja anaufanya katika Ramadhani, zile toa na ibada ambazo mja anazifanya katika Ramadhani, hizi siku 30 kwake ni kidogo sana. Hivi leo tukiwa katika tarehe 21 ya Ramadhani, siku 20 nzima tumemaliza, zilobakia ni siku 9. Na ukiangalia utakuta hii Ramadhani imekwenda kwa kasi ambacho kwamba wewe hukufikiria kwamba leo utakuwa katika tarehe 21 ya Ramadhani. Lakini Mwenyezi Mungu amezitaja ayyama ma'dudat, ni siku kidogo sana. Sasa hizi siku zilobakia yataka tujitahidi sana kupatiliza kufanya ibada kwa wingi na kujitolea kama vile alivyokuwa akijitolea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho la Ramadhani. Mtume alikuwa akijitahidi sana katika kumi la mwisho la Ramadhani na akiwahimiza watu wake vile vile wajitahidi kwa toa na ibada na kusimama usiku katika kumi la mwisho la Ramadhani. Hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala ashr al-awakhir ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa shadda al-mi'zar. Aisha radhiallahu anha atambia Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linapoingia kumi la mwisho la Ramadhani, ahya leila, hukesha usiku. Mtume anakesha katika kumi la mwisho la Ramadhani. Vile vile wa aikadha ahla, anawaamsha wake zake ambao kwamba hawana dharura waende wakakesha. Washadda almizar, anakaza kikoi chake. Kwa maana ukitaka kufanya kazi unakaza kikoi vizuri ili uendelee na kazi. Kwa Mtume alikuwa akiyafanya mambo haya, akikesha usiku, akiwaamsha wake zake, akikaza kikoi chake ili kufanya ibada kwa wingi katika kumi la mwisho la Ramadhani. Katika riwaya nyingine yasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru shadda al-mizar wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu, kwamba Mtume alikuwa likiingia kumi la mwisho la Ramadhani, shadda mizarahu, anakaza kikoi chake, kwa maana anajitolea katika ibada. Vile vile wa ahya laylahu, anakesha usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho la Ramadhani. Wa aikadha ahla, anawaamsha wake zake kwenda kukesha pamoja, wale ambao kwamba hawana dharura wakakesha pamoja msikitini. Na ilikuwa kawaida ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linapoingia kumi la mwisho la Ramadhani, kama jana ilikuwa ni tarehe 20 hivi leo Mtume akiingia msikitini hatoki tena mpaka siku ya Idi. Siku 10 zote anazimalizia msikitini. Yeye Mtume akifanya hivyo, kiingia msikitini kumi la mwisho hatoki tena kutoka kwake ni siku ile ya Idi, aende akajitayarisha aende kuswali. Kwa hivyo inatakikana tufanye bidii sana, tupatilize siku ambazo kwamba zimebaki ni kidogo sana. Halafu Aisha anasema tena, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al-awaqir ma la yajtahidu fi ghairihi, Mtume alikuwa akijitahidi zaidi kufanya ibada katika kumi la mwisho kinyume na vile ambavyo kwamba alikuwa anafanya ibada kumi la kwanza na la pili. Ile bidii aliyoifanya kumi la kwanza na la pili, hii ya mwisho ilikuwa ni zaidi tena zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kujitahidi katika siku zilizobakia tupate kuendelea nazo. Ni siku kidogo, na hizi siku kidogo ambazo kwamba zilikuwa zimebaki, ni tujaribuni kwa uwezo wake Allah kuweza kukava au kurekebisha yale matatizo pengine ambayo kwamba yaliweza kutokea katika zile siku 20, kwa sababu mwezi unaisha. Tumsikilize Imamu Ibn Rajab rahimahullah anasemaje? Ala inna shahrakum kad akhadha fi nafs. Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah asema hakika mwezi wenu unaenda kumalizika, huu mwezi unaisha. Fazidu antum fil amal, kama mwezi unaenda kuisha zidisheni amali, hazirudi tena nyuma, zasonga mbele kumalizika. Kwa hivyo zidisheni katika amali. Fakaannakum bihi wa qad sarafu, muwekana kwamba mko ndani ya Ramadhani na ili hali Ramadhani imeisha. Yani ile bidii muifanye kana kwamba nyinyi mko ndani ya mwezi wa Ramadhani, mufanye bidii ya ibada kana kwamba Ramadhani haijaisha, bado inaendelea, na ili hali imefanya nini? Imeisha. Fa kullu shahrin fa'asa an yakuna fihi khalaq, ile miezi mingine inaweza kuwa na badali. Kwa mfano katika ile miezi mingine ambayo si Ramadhani, unaweza kulipiza mkafanya mazuri, kulipiza mwezi ule ambao kwamba hukufanya. Ile miezi mingine unaweza ukafanya ibada ukalipiza ibada ambayo kwamba hukufanya katika mwezi ule mwingine uliopita. Kwa hivyo akasema, je, katika Ramadhani ni jambo gani ambalo kwamba utajifanya wewe iwe ni badali ya huu mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani umeisha, hakuna mwezi ulimwenguni ambao kwamba unaweza kufanya ibada kulipiza mwezi wa Ramadhani abadan. Tuchukue mfano mwezi wa Ramadhani kutokea mwanzo mpaka mwisho watu wanafunga. Ni mwezi gani ambao kwamba watu wanafunga mwanzo mpaka mwisho bila kuacha siku hata moja? Hakuna. Hakuna mwezi katika miezi ya Mwenyezi Mungu aliyoweka ambao mtu anaruhusika kufunga mwezi mzima, labda mtu aliyekuwa na kafara Mtu labda alifanya makosa fulani akaambiwa alipe shaharini mutatabieni, hivyo labda, lakini huwezi kufunga mwezi mzima saumu isipokuwa ni Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndani yake pana Lailatul Qadri. Mwezi gani katika miezi ya Mwenyezi Mungu ambapo kuna Lailatul Qadri? Hakuna. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anawaacha huru watu na moto wa Jahannam kutokea mwanzo mpaka mwisho wa mwezi. Mwezi gani mwingine huu? Hakuna. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anafungua milango ya pepo. Mwezi gani mwingine umeambiwa milango ya pepo inafunguliwa? Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anafunga milango ya moto. Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafunga mashetani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani hauna badali, hakuna mwezi utafanya ili ulipize mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Sheikh akasema basi fanyeni amali zaidi ili muone kana kwamba huko katika mwezi wa Ramadhani, ili hali Ramadhani imemalizika. Alafu Sheikh Al-Fauzan rahimahullah akasema man kana mufarritan fil ayami al-madhiya falyuhsin fi baqiyati hadha ash-shahr wal a'malu bil khawatim. Imam ani Sheikh Fauzan anasema man kana mufarritan, yule aliyefanya mchezo, aliyeteleza, aliyekoseka, aliyekosa, aliyeghafilika katika siku zile ambazo zimeisha za Ramadhani, falyuhsin, nafanye wema fi bakiyati hadhi, hizi zilizobakia, hizi siku zilizobaki, fanya wema kwa wingi sana, kwa sababu wal a'malu bil khawatim, amali huzingatiwa mwisho, amali ni kule mwisho. Kwa hiyo madamu mwisho unakwenda kumalizika, wewe fanya bidii mwisho ili ufanye amali nzuri. Halafu ndugu zangu Waislamu, ni yapi tuliojifunza katika mwezi wa Ramadhani? Tumejifunza kusubiri. Ramadhanu shahru sabri, Ramadhani ni mwezi wa kusubiri. Tumejifunza kusubiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu anafunga kutokea saa 11 alfajiri mpaka 12:30 ya jioni, masaa 12 huli hunwi, chakula unacho, vinywaji unavyo, mke wako halali unaye, lakini ukafunga kutokea yani masaa 12 huli huni wala humwangaliki. Tumejifunza kusubiri katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kusubiri katika dini ya Kiislamu pana sampuli tatu. Kule kusubiri katika dini ya Kiislamu kuna kusubiri sampuli tatu. Kuna asabru fi ta'ati llah, wasabru an ma'siyati llah, wasabru ala aqdari llah. Kusubiri katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivyo kufunga masaa 12 ukaacha vitu vya halali, umesubiri katika toa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye amekuamrisha kwenye vile. Kwa hiyo umesubiri katika toa. Wasabru an ma'siyati llah, na ukasubiri ukaacha masia. Ni mangapi ambapo tulikuwa tukifanya kabla ya Ramadhani machafu na maovu hatufanyi tena kwa ajili ya Ramadhani. Tumesubiri kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena. Halafu ukasubiri njaa, kiu, tabu, shida zote ukazisubiri. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani unapata zile subira ambazo kwamba tatu zinapatikana hapa. Kisha vile vile utapata ibada mbili muhimu ndani ya mwezi wa Ramadhani: as-sawm wa sabr, kufunga na kusubiri, zote ni ibada, na utakwenda kulipwa malipo makubwa sana kwa hizo ibada mbili ya kufunga na kusubiri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu asema wale wenye kusubiri watalipwa malipo yao pasina ya kiwango maalumu kuambiwa ni hivi hivi. Wao ile anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Imamu Mujahid mwanachuoni mkubwa wa tafsiri asema katika aya ambayo anasema wasta'inu bisabri wa salah wa innaha lakabiratun ila ala khashi'in, yeye asema wasta'inu, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu, bisabri, kwa kufunga, wa salah na kusali. Imamu Mujahid aseme Takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kufunga, maana ndani ya kufunga kuna subira nyingi sana au kubwa sana. Kwa hiyo wasia wangu kwenye ninyi ndugu yangu sana, kama tulivyoweza kusubiri katika mambo ya halali tukayaacha, tufanyeni bidii kusubiri katika mambo ya haramu pia. Hata Ramadhani kama imeisha, ni zoezi kubwa ambalo tumepata kule kuweza kusubiri katika mambo ya halali na ukaweza kuvumilia, basi subiri baada ya Ramadhani kumalizika katika yale mambo ya haramu pia yaache. Umekwenda katika training na umepata na umefaulu, uendelee katika yale mazuri na uachane yale mabaya. Kwa hivyo Ibn Qayyim rahimahullah naye anasema hivi, famata faqadta as-sabra wal yaqina kunta kama arada safar fi al-bahri fi ghairi markab. Asema utakapokosa subira na yakini katika mwezi wa Ramadhani ni kama mtu ambaye kwamba anataka kusafiri baharini bila ya chombo. Anataka kusafiri baharini lakini hana chombo chochote cha kusafiri, lakini anataka kusafiri. Kwa sababu umekosa subira katika Ramadhani na yakini. Na subira haiji mpaka uwe na yakini. Mtu ataweza vipi kusubiri kama yeye hana yakini kwamba haya malipo nitakwenda kuyapata? Unaweza kuta watu leo wanashindwa kufunga mwezi wa Ramadhani sababu yakini hana. Lakini wewe mwenye yakini utafunga, kwa sababu unajua malipo ya kufunga ni nini, thawabu za kufunga ni nini. Kwa hiyo umekuwa na yakini na ndio ukasubiri, ukaacha kula, ukaacha vitu vya halali, ukafunga, umekuwa na yakini. Kwa Sheikh asema ukikosa subira na yakini ni kama msafiri anayetaka kusafiri baharini lakini hana chombo cha kusafiri. Safiri vipi? Kwa hivyo utakuta kwamba ndiyo Mtume SAW sallam akatuelezea kwamba yale malipo ya mja kwa kusubiri kwake kufunga mwezi Ramadhani ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume, kullu amali ibn adam yudha'afu alhasanatu ashra amthaliha ila 700 dhif. Qala Allahu azza wa jalla illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yadau shahawatahu wa ta'ama min ajli lis-sa'imi farhatan, farhatun 'inda fitri wa farhatun 'inda liqa'i rabbi. Mtume asema amali yoyote ambayo mja anaifanya anaongezewa thawabu zake mara 10 na mpaka 700. Zile amali ukiswali, ukifanya amali, ukitoa zaka, yani zile amali unazozifanya zishakadiriwa kwamba amali zile ukifanya utalipwa mara 10 au mpaka 700. Mungu atakupa. Akasema lakini Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema qala Allahu azza wa jalla illa sawm. Mungu asema isipokuwa saumu sijataja malipo yake. Hakuna anayejua malipo ya kufunga. Mwenyezi Mungu amechukua ibada ya kufunga akaitegemeza kwa illa sawm fa innahu li, asema saumu ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndiye nitakayemlipa mja wangu siku hiyo ajue malipo yake ya kufunga leo. Lakini sasa hakuna anayejua, kuonyesha ile fadhila na ule ubora wa mtu kusubiri katika ibada hii ya kufunga. Kwa nini asema yadau shahawatahu? Mtu amemwacha mke wake wa halali mwezi mzima wa Ramadhani, mchana mtu ashughulike na mke wake. Yadau shahawatahu, ameacha matamanio yake. Wa taamahu, chakula tele nyumbani, si kwamba hana, ameacha kula min ajli, kwa ajili yangu, asema Mwenyezi Mungu. Akasema liswaimi farhatan, yule anayefunga ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ya kwanza ni wakati jua limezama au limekaribia kuzama, tayari ameweka vitu vyake vya kufuturia au vya kufungulia pale, ni furaha. Yaani masaa 12 amekaa na njaa na kiu, sasa ile njaa na kiu yamalizika, muda ni mchache sana, pale anafurahi. Furaha ya kwanza. Wa farhatu inda liqai rabbi, furaha ya pili ni wakati atakapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu ambaye malipo yako ya kufunga leo.
Tuchukue mfano kilimwengu tu. Wewe umwite mtoto hapo nje kutoka msikitini, mwambie nenda pale bucha kanunue nyama, atakupatia shilingi 10. Yule mtoto anatarajia baada ya kurudi atapewa shilingi ngapi? 10. Ajua wazi huyu bwana amenituma, lakini nikirudi atanipa. Wewe unajua malipo yako ni shilingi 10. Mwingine amwambie mtoto, hebu nenda pale kibandani uninunulie kitu fulani, nitakuzawadia ama nitakutuza.